Na wameleta propaganda ya kugawanya watu wetu. Si mumesikia vile Ruku anaongea? Mumesikia Ruku anataka kutupiganisha? Umesikia Ruku akisema Wakikuyu watoke huku Embu? Huyo aende asiende? Ruku aende asiende? Na tumesema hivi kwa sababu ni muhimu sana tuseme ya kwamba Ruku asikuje kuongea hiyo upuzi huku Embu ya kugawanya watu wetu. Akiongea atakutana na Mukunji mundu kwa mundu na nitampeleka mbele barabara mbio mbio mbio, si ndio?
Na haitawezekana. Na wewe hapana tisha sisi. Kama wewe ni mwanaume, si ukamata Riggy G upeleke kwa cell. Wewe kwa mwaka moja unatisha Riggy G. Oh, utatuona, oh, tutashika wewe. Mbona unangoja nini? Si unishike? Uonana na hii watu ya Mlima Kenya. Kama wewe ni mwanaume kamili, si ukuja unikamate? Mimi niko na jeshi sina. Vijana mko? Vijana mko? Watu ya Gategi, mimi naomba msamaha. Huyu Karinda iko dawa. Sasa mwezi 3 alibeba pesa ya county. Hata mnataka nani? Mukunji anaweza? Apewe asipewe? Ainuliwe huyu kijana. Huyu kijana huyu. Huyu kijana. Mukunji akuwe governor, akuwe governor. Harambee.
Hey. Hey. Hey, Tegi. Hey. Hey. Na mimi niko hapa leo kwa sababu lazima tukomboe Embu yetu, na Embu yetu ikiwe mstari wa watu ya hospitali kule Ishiara, vijana wakisema
Nitwaiguithania. Mtakubali mlima igawanyike? Wangapi wanasema mlima ni moja, mlima ni moja, mlima ni moja, mlima ni moja? Wewe Ruto umetujaribu for too long. Umetusukuma kwa ukuta. Umefuta watoto wetu kazi. Umetuharibia biashara. Umehangaisha watu na KRA. Sasa unatuma goons kupiga sisi. Unatuma polisi kupiga sisi. Tunasema enough is enough. Shaigana na shaigana. Hatuwezi kubali tena ya kuhangaishwa. This is our country. Sisi tuko na haki ya kuishi Kenya. Na sisi ni jamii ambayo tunajivunia biashara. Tunajivunia bidii yetu. Hatutakubali William Ruto. Tulikuchagua wewe. Hatukuchagua wewe kutuhangaisha na kutumia sisi goons na polisi watupige. Umeua watu wawili pale Ol Kalou. Umefanya mama amekuwa mjane. Na sasa juu ya hiyo, kuliko ukamata hiyo polisi wampiga transfer. And then huyu kijana yako anatisha sisi ati atatuhangaisha. Anangoja nini? Anangoja nini? Si sisi tuko hapa? Sisi tuko hapa. Huyu kijana ya Ruto anaitwa Murkomen. Jana anaita ati vijana yetu Mungiki. Kwa sababu tumesema hakuna siku tutakubalia goons kuja hapa mlimani kusumbua watu. Tumesema vijana wetu watalinda mikutano yetu, watalinda makanisa yetu, watalinda viongozi wao, watalinda biashara zetu. Sasa wewe Kipchumba ulikuwa unatuma wahuni na polisi kuumiza watu hapa na kuharibu mali. Pale Ol Kalou tulikuonesha kivumbi. Vijana walijipanga wakapiga wahuni wakawatorosha. Vijana walijipanga polisi ulituma wakafukuzwa. Ndio sasa unalia ati polisi watapigwa. Wacha nikwambie wewe Kipchumba, hapa mlimani kama wewe ni mwanaume, tuma goons leo uonane na watu ya Mlima Kenya. Na nikwambie hiyo maneno mumezoea ya kubandika sisi majina. Ati unasema hii Wakikuyu ni Mungiki ndio muanze kuumiza vijana. Hao ni vijana ya jamii yetu, na hao si Mungiki na hao si wahuni. Hao hapana watu criminals. These are our young people who have taken a firm stand to protect their community, to protect their leaders, to protect their churches, to protect their women, to protect what the community believes in. Vijana mpo, mtalinda mikutano, mtalinda makanisa yetu, mtalinda viongozi wetu, mtalinda biashara zetu. Wewe Kipchumba umesukuma sisi kwa ukuta.
Na tumesema kama serikali hawezi linda sisi, tutajilinda kama jamii. We have a right for self-defense and we shall protect ourselves from goons and from police. Those young men you are calling Mungiki, shame on you. They are here to protect the community, to protect their businesses, to protect our churches, to protect our women. Wametuma polisi wahuni, wakaua watu wawili, wakajeruhi watu 20 na wakanajisi wamama. Na ndio vijana wetu wakasema hawezi kubali hiyo ujinga. Na mimi nikiwa kiongozi ya jamii nimetangaza hakuna siku ingine goons na polisi watatumwa hapa kuharibu amani ya watu ya Mlima Kenya. Mimi nataka kuambia jamii ya Wasomali tunawaheshimu nyinyi. Kama hatungekuwa na heshima na nyinyi, hatungechagua Hassan akuwe mjumbe, hatungechagua Amin Dedi akuwe mbunge, Ali Kabati. Hao Wasomali wako na biashara kila pahali, hapa Ngurubani, hapo Karatina, Murang'a, Nanyuki, Nakuru, kwa sababu Wasomali ni wafanyabiashara na tunapendana na tunaketi pamoja. Na mimi nikwambie Kasongo, wewe umetuma Duale kutukana sisi, ni sawa. Wewe umetuita mafisi, ni sawa, tumekubali. Mwaka ujao tutakula wewe, tukutafune na tukumeze. Mafisi mko? Si mafisi mko? Si Kasongo ametuma Duale kutuita mafisi? Tumekubali sisi ni mafisi. Na hii hatutakula mtu mwingine. Ile sisi mmetuita mafisi, tunakaa tunangojea wewe Kasongo. Tarehe 10 mwezi wa 8 tutakukula, tukutafune na tukumeze. Ikifika saa 6 utakuwa umeenda nyumbani. Mimi nataka niambie William Ruto, hiyo maneno unajaribu, ngoja kidogo hapo. Hiyo maneno unajaribu ya kugawanya mlima ati Mount Kenya West and East, unatumia huyu kijana anaitwa Ruku, anazunguka hapa na kujipiga kifua ati anaweza gawanya mlima. Nikwambie Kasongo, Moi alijaribu kugawanya mlima mwaka 24 hakufaulu. Hata wewe Kasongo hutafaulu kugawanya mlima. Na nikwambie, kugawanya mlima ni kama kukata miti ya mugumo na wembe. Hatuwezi kubali mtu yeyote agawanye mlima Kenya. Na kwa hivyo mimi niseme, wewe kijana ya hapa mbele, unatumwa na Kasongo, anakutumia vibaya, ati kuja ugawanye mlima Mount Kenya East and West, haiwezekani. Na mimi nataka kuambia watu wetu, nguvu yetu ni umoja wetu. Sisi watu ya Mlima Kenya, nafasi yetu ya kutafuta uongozi, ya kukinga maslahi yetu kama jamii, itawezekana tukiwa na umoja kama mlima moja na jamii moja. Kwa hivyo nikwambie Kasongo, you are wasting your time. The mountain people are too intelligent. Ulitudanganya na mambo ya bottom up, ukatudanganya na mambo ya pesa mfukoni. Hatuwezi kubalia wewe kugawanya Mlima Kenya. Mlima ni moja na itakaa mlima moja na watu moja. Na mimi nimeanza hapa Embu, nitakuwa Meru siku 3 kuunganisha, kuhakikisha mlima ni moja. Na hiyo ujinga na utoto ya Ruku ya kujaribu kugawanya mlima haiwezekani. Sasa yeye amekuwa mtu ya matusi, si ndio? Ametuma huyu Aden Duale atukane sisi. Hapo mbele amekuwa anaenda kila pahali akisema sisi ni wa kabila. Sasa ametuma huyu Aden Duale ati sisi ni mafisi, ati we are hyenas. Na huyu si Duale anaongea, huyu ni Kasongo. Mimi namjua hii Kasongo, si nilikuwa na yeye? Akitaka kutukana jamii, ametukana watu ya Mlima Kenya, ati sisi ni mafisi. Na mimi nataka niambie watu mlimani, hao matamshi ya Duale sio ya Wasomali. Wasomali bado tukana jamii ya Mlima Kenya. Huyu ni Duale binafsi akitumiwa na William Ruto. Na mimi nataka niseme, watu ya Mlima Kenya, Naomba nyinyi msilaumu jamii ya Wasomali. Duale ndio mwenye kutumika na Kasongo kutukana sisi. Wasomali na sisi ni chanda na pete. Wasomali na watu ya jamii ya mlima tunafanya biashara pamoja. Na uchumi wa nchi hii inasaidiwa sana na jamii ya Wasomali na watu ya Mlima Kenya. Na hatutaki Duale atumiwe na Kasongo alete ugomvi kati ya jamii ya Wasomali na jamii ya Mlima Kenya. Na mimi nafurahi sana na viongozi ya Wasomali na professionals, mumemkashifu Duale na kusema hamtaki hiyo ujinga ya kutumiwa na Ruto kutukana jamii ya Mlima Kenya. Sisi na watu ya Wasomali, we are business partners, and our relationship between the Mlima people and the Somali community is a permanent one. We coexist with each other. Biashara iko pale Eastleigh inafanywa na Wasomali na Wakikuyu. Ile manyumba imejengwa Eastleigh ni joint venture ya Wasomali na Wakikuyu. Wasomali wanaleta mali kutoka nje, wanapatia Wakikuyu bila kuwaitisha pesa. Wakikuyu wanaenda wanauza kila pahali, wanapata faida yao, wanaweka kando, wanaenda wanalipa Wasomali. Hatutaki wewe Kasongo kutumia Duale kuleta ugomvi kati ya jamii ya Mlima Kenya na Wasomali. Na mimi nataka niambie Wasomali, sisi tunaheshimu nyinyi sana, tunawapenda. Na mkiangalia historia ya watu ya mlima na Wasomali, ni historia ya kujivunia. Pale Thika, mzee ya Kisomali anaitwa Ali Kabati alichaguliwa na Wakikuyu akakuwa deputy mayor for miaka 20 pahali hakuna Wasomali. Hapa Nanyuki, Laikipia East, kijana Msomali anaitwa Amin Dendi amechaguliwa na Wakikuyu, ameenda bunge ya kitaifa. Pale Kamukunji, Mheshimiwa Hassan amechaguliwa na Wakikuyu mara nne, ameenda bunge. Kwa sababu sisi tunaheshimu jamii ya Wasomali na tunawapenda na tunafanya biashara pamoja. Nataka kuomba jamii ya Wasomali, hiyo ugomvi iko na Duale ya kupigana na jamii ya Mlima Kenya huko North Eastern, msikubali kuingizwa katika hiyo mtego. Huyu Kasongo amejua anaenda nyumbani, anataka kuacha amepiganisha majamii, na huyu Duale ni kutumika, anatumika kuleta ugomvi. Aende asiende?